0-0. Hakuna timu ambayo tayari imekwisha kubisha hodi kwenye mlango wa mwenzake. Alliance wakitoa mashambulizi kusini kupeleka kaskazini mwa uwanja wa CCM Kirumba, wakati Simba wao wakitoa kaskazini kupeleka kusini mwa uwanja huu wa CCM Kirumba. Nikutajie vikosi vya timu zote mbili, nikianza na wageni wa mchezo Simba. Mlinda mlango ni Beno Kakolanya, bado akiendelea kuaminiwa kusimama kwenye milingoti mitatu au kusimama kwenye mlango wa Simba. Nambari 2 kama kawaida ni Shomari Kapombe, nambari 3 Mohamed Hussein Zimbwe Junior team captain, nambari 4 Rasto Nyoni, nambari 5 Sergei Pasco Wawa, nambari 6 Jonas Mkude, nambari 7 Clatous Chota Chama, nambari 8 Sharaf Eldin Abdulrahman El Shaiboub, nambari 9 Meddie Kagere, nambari 10 Hassan Dilunga, nambari 11 ni Francis Kahata Nyambura. Hao ni wekundu wa Msimbazi. Kwa vijana wa Alliance, mlinda mlango John Mwanda, nambari 2 Israel Patrick Mwenda ambaye pia ni team captain, nambari 3 Mackenzie Ramadhani, nambari 4 Geoffrey Luseke, nambari 5 Eric Mlilo, nambari 6 ni Shaban William, nambari 7 ni Martin Kigi, nambari 8 Juma Nyangi, nambari 9 Michael Chinedu, nambari 10 David Richard, 11 ni Siraji Juma akivalia jezi nambari 9. Hicho ni kikosi cha Alliance Football Club, waite pia Alliance Boys kwa sababu kuna Alliance Girls ambayo pia inashiriki ligi ya kandanda ya wanawake Tanzania bara. Kabumbu limeanza. Mwamuzi ni Martin Saanya kutoka pale mkoani Morogoro, akisaidiwa na mwamuzi msaidizi nambari 1 Jesse Erasmo kutoka pale mkoani Morogoro pia. Mwamuzi msaidizi nambari 2 ni Edgar Liombo kutoka pale mkoani Kagera, wakati match commissioner ni Shaban Shata kutoka pale mkoani Kigoma na fourth official Ludovic Charles kutoka hapa hapa jijini Mwanza. Karibu. Mpira ni wa adhabu unapigwa kwenda kwenye lango la Simba Sports Club, si mbali sana, nje kidogo ya eneo la 18, na nyuma ya mpira yupo jezi nambari 3 Israel Patrick Mwenda sambamba na Martin Kigi. Mpigaji ni nani? Sikiliza msikilizaji, Martin Kigi au Israel Patrick. Mbele yao kuna ukuta, kisha kuna lango ya mlinda mlango. Israel Patrick anapiga mpira mrefu na goal! Wanakwambia mchele ya mwana kulia hulia mwenyewe, mchele ya mwana kulia hulia mwenyewe. Dakika ya 27 kipindi cha kwanza, team captain fullback right wa Alliance Boys Football Club Israel Patrick Mwenda anauzungusha maridadi mpira wa adhabu unatinga moja kwa moja kimiani. Mlinda mlango Beno Kakolanya anabaki anaitizama ama anautizama ukuta wake ambao aliupanga yeye mwenyewe, anakosa cha kuwaambia, anashika kiuno, anakubali kwamba bwana mdogo Israel Patrick alitumia maarifa makubwa kwenye kutandika mkwaju ule wa adhabu, unatinga moja kwa moja kimiani. Alliance Football Club 1, Simba Sports 0.
Nimesema mimi hapa nikasema huyu Mike Chinedu, haya masuala kumwacha na kwenda airborne au ana control ile area management kwamba italeta shida, ndicho kilichotokea. Ameruka juu akafanyiwa madhambi, na madhambi hayo ndio yameleta Simba kuwa nyuma kwa goli moja na Alliance anaongoza.
Sharafuddin anageuka, Sharafuddin bado Kahata. Jonas Gerard Mkude kwa mara ya pili mfululizo anakunjuka shuti lililoonekana kama halina madhara, wakati wachezaji wa Alliance pamoja na mlinda mlango John Mwanda akiamini mpira unakwenda nje, unajisokota mithili ya upinde wa Masai, unakwama kimiani. Simba 1, Alliance 1. Jonas Mkude, chupa ambayo imeamka na chai kwa mara nyingine. Wakati huo ni half time.
Kama nilivyosema, timu inapopaki gari inakaribisha mashambulizi. Alichokifanya Jonas Gerard Mkude ni improvise kama alivyofanya majuzi pale. Ametulia, ametumia maamuzi sahihi, sehemu sahihi na wakati sahihi. Na hivi ndivyo inavyotakiwa kwa mchezaji unapotaka kuwa uiokoe timu yako. Kwa hiyo Mkude ameokoa Simba kutoka nyuma na kuifanya Alliance kwenda kifua mbele. Na kuna udhaifu niliouona. Alliance ilionekana kabisa kwamba imezidiwa katika hizi dakika kama 10 za mwisho. Simba wameamua kufanya zile wall pass na accurate passes ambazo
Kiki cha pili Simba anatoa mashambulizi kusini kupeleka kaskazini, wakati Alliance wao wakitoa kaskazini kupeleka kusini. Mpigaji ni Eric Mlilo, anaingiza moja ndefu juu kule, Michael Chinedu aruka kwa kichwa pale, kamata Beno Kakolanya, lakini bado anaruka tikitaka pale na kwenda nje. Inakuwa ni goal kick. Yuko chini bado. Unajua ni Michael Chinedu. Kwambia ni mmoja wa washambuliaji ambao wana harakati nyingi kweli kweli uwanjani. Kwa hiyo yeye kuumia au kuzozana zozana na walinzi kwake ni utaratibu wa kawaida kutokana na mikimbio yake kuwa mingi. Mshambuliaji fulani msumbufu msumbufu, raia wa Nigeria huyu Michael Chinedu. Matangazo haya ukiyapata moja kwa moja. Simba ilikuwa imecheza kati ya zile 19 za mzunguko wa kwanza, mechi 7 imecheza nyumbani na 8 ugenini. Hii ya leo ni ya 9 wakicheza ugenini Simba, lakini ndio timu inayoongoza ligi kwa kuwa na pointi nyingi 38 kabla ya mchezo wa leo, na toka ilipokamata usukani Septemba 26 ilipocheza na Kagera Sugar haijaachia usukani. Simba alikaa kileleni Septemba 26 walipocheza na Kagera katika mzunguko wa tatu na kupanda kileleni, na haijashuka mpaka leo, na ndio timu iliyofunga magoli mengi zaidi mpaka hivi sasa ikiwa imefunga magoli 31. Hila leo dhidi ya Alliance ni la 32, na wakiwa nyumbani wamefunga goli 16 na ugenini magoli 15, ila leo ni la 16 pia. Kuna namna aliyoambiwa na fourth official pale, kadi ya njano Fred Felix Minziro. Fourth official Ludovic Charles kutoka hapa hapa jijini Mwanza alikwenda kumnongoneza mwamuzi Martin Saanya, na baada ya mnongonezano huo Martin Saanya amechomoa shuka la njano lile, anamtandika Fred Felix Minziro.
Unajua mpira ni mchezo wa nidhamu. Pengine sio kupenda kubishana bishana sana. Yeah.
Wacha tuone sasa mpira wa adhabu kwenye lango la Alliance. Anaingiza Chama, mpira moja mrefu juu juu kule. Wao anagonga kichwa kule, gol! Meddie Kagere Terminator, mtu mbaya. Goli la 11 msimu huu wa ligi ya kandanda Tanzania bara. Mpira wa adhabu uliochongwa na Clatous Chota Chama ukagongwa kwa kichwa na Sergi Pasco Wawa Sultani. Wakati unaelekea kimiani, Meddie Kagere akaona isiwe tabu, akausindikiza kwenye kamba kuwa kwenye line ile, anaiandikia Simba bao la pili. Simba 2 wenyeji Alliance 1.
Ni makosa siku zote ya timu zetu za Tanzania, mabeki umakini unapungua katika kukaba, ile marking discipline imepungua kwa Alliance. Wanamwacha Kagere amekwenda airborne, au aka ile aerial management akai control, akaweka mpira kimiani, kampeleka golikipa Malki.
Wanaondoka kwa kasi vijana wa Alliance sasa wakijaribu kutafuta bao na wenyewe la kujibu mapigo.
Anakwenda kule Siraji Juma, anamwacha Makenzi Ramadhani, wamepoteza lango la Alliance Boys Football Club. Mpigaji ni nani? Sikiliza hiyo msikilizaji. Yuko Shiboub pamoja na Clatous Chota Chama Triple C Mwamba Lusaka. Martin Sanya anaruhusu kabumbu lipigwe. Chama Shiboub. Clatous Chota Chama, goal! Mashabiki wa Simba wanasema imekwisha. Wanakuambia finishing, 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 imekwisha hii uwanja wa CCM Kirumba. Wanasema imekwisha hii 3-1. Clatous Chota Chama Triple C Mwamba Lusaka katika maeneo yale yale aliyofungwa bao la kwanza na Alliance, na wenyewe wameyatumia maeneo yale yale kujibu mapigo. Clatous Chota Chama kwa mpigo ule ule wa Israel Patrick Mwenda ameupiga kule kule, na mlinda mlango John Mwanda anautizama tu mpira ukikwama kimiani. Simba 3 Alliance 1, dakika ya 19 kipindi cha pili.
Nimesema kama Alliance hawatakuwa makini wanaweza kushuhudia mvua ya magoli. Alliance waendeleze spirit ya mpira wake walikuwa wanacheza, waachane na mambo ya kuacha uzembe wa kuweza kuwa ya kumaki vizuri, na kwa kweli wakiacha Simba wanavyokwenda wataleta dhahama na sisi washangiliaji wa mpira huku kanda ya Ziwa, mikoa ya kanda ya Ziwa, kutuacha tukiwa
Tos Chama anaitupa kule kwake Sharafu Eldin, anamnyanyulia kule Hassan Dilunga, nafasi nyingine Dilunga, goal! Hassan Dilunga HD, nyota wa zamani wa Mtibwa Sugar, Dar es Salaam Young Africans na kisha karejea Mtibwa kabla ya kutimkia Simba. Anafunga bao la tatu ndani ya mechi mbili za kanda ya Ziwa, akifanya hivyo dhidi ya Mbao siku mbili zilizopita, na hii leo dhidi ya Alliance Football Club anakwamisha bao la pili. Anaendelea kutakata kanda ya Ziwa Hassan Dilunga katika kile ambacho wachezaji wa Alliance walikuwa wamesimama na wakishuhudia kama vile umekaa nje unaangalia wanaume wakicheza bao, ndicho alichokuwa nakifanya wachezaji wa Alliance. Mpira ukamkuta Dilunga taratibu ameusukuma kimiani. Simba 4 Alliance 1.
ni hatari katika ligi kuu Tanzania bara. Alliance nayo
Wa Sultani Wawa anamwekea Erasto Edward Nyoni. Simba anacheza nyuma tu kudraft, wanagongeana anavyotaka. Mkude kwake Ibrahim Ajibu, Ibra anamwekea kule nani, Medi kwake Kahata, Kahata kwake Ibrahim Ajibu, Kahata kwake Mohamed Hussein Zimbwe Junior anamwekea Erasto Edward Nyoni, Nyoni kwake Mkude, Mkude kwake CG Pasco Wawa, Wawa kwake Boko, Boko anamwekea Jibu, Ajibu anampitisha Shomari Kapombe, nafasi kwa Simba. Kapombe anaiomba Meddie Kagere, imekwenda nje.
aha, lack of concentration ya Kagere hiyo, kutokuwa makini unapofika katika ile ndani ya 18 alikuwa apata goli la sita la tano hilo, lakini ndo hivyo, umakini umepungua. Lakini niseme kitu kimoja, Alliance wamekubali yaishe, lakini ilipaswa warudi mchezoni, lakini wanaendelea kupambana. Ni vijana wazuri, wanacheza mpira wa kufundisha.
Nyingine kwa Chimba, Clatous Chota Chama, nafasi nyingine bado amekosa goli bado. Shiboub kamata mlinda mlango pale John Mwanda. Haya, lango la vijana wa Alliance lipo majaribuni kweli kweli.
Na kama wasipojipanga wataendelea mzima na mwanafunzi.
Wanafunzi ni wazuri kwa sababu watoto kutoka academy wanacheza mpira waliofundishwa. Hapa Misri cha kufanya ni kuingiza viungo wengi katikati. Simba imesheheni viungo wengi, kwa hiyo inakuwa ni kazi ngumu sana kwa Alliance kupenyeza. Pengine nilikuwa natamani wacheze diagonal football ili kuweza, kwa sababu kwenye central channel attack haitawezekana, na wanawacha Simba wanaendelea.
Hassan Dilunga anamwekea Shomari Kapombe, nafasi nyingine kwa Simba. Alliance bado anakabia macho, anaingiza kwenye boksi kwa anakataa maridadi pale Geoffrey Luseke, lakini bado anao Simba. Serge Pascal Wawa kwake Shomari, Shomari kwake Wawa, wanaopoteza watakuwa ni wakurusha kwenda kwenye lango la Simba Sports Club, machampioni watetezi na vinara. Kama watashinda Simba leo watafikisha alama 41 kwenye msimamo wa ligi ya kandanda Tanzania bara. Mkude, Mkude, Simba anatandaza kandanda safi kweli kweli hapa sasa. Erasto Nyoni kwake Serge Pascal Wawa, kwake Sharafuddin, Sharaful Shiboub anagonga draft tu. Shiboub kwake Wawa, Chama, Chama kwake Mohamed Hussein, Erasto Edward Nyoni, Jonas Mkude, Mkude anamwekea Sharafuddin Shiboub, Shiboub. Simba anaufanya mpira anavyotaka. Alliance kama amepoa na ameridhika na matokeo. Sergei Pascal Wawa, Wawa taratibu anajivuta Wawa, Wawa anamwekea Erasto Edward Nyoni. Wameamua kucheza wao. Alliance amerudi nyuma licha ya kwamba amefungwa. Nyoni anamwekea Mohamed Hussein, Zimbwe Junior, Zimbwe, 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 Zimbwe anamwekea Sharafuddin, anakataa maridadi pale. Makenzi Ramadhani,